Kati bado umekaa unaendelea kufuatilia na taarifa mbalimbali ambazo zinachukua nafasi kwenye mitandao, basi hakikisha unajipa muda pia una subscribe kupitia hapa Dream Online TV. Hii itakupa nafasi ya wewe kufaidi uhondo wa taarifa zote ambazo zinapatikana mahala popote pale ambako wewe upo. Yaani kila sehemu ambayo utakuwepo, wewe utakuwa unapata taarifa bila kujali uko kwenye mazingira gani. Mradi tu internet yako iwe ya mtandao wote ule iko vizuri na iko active maeneo ambayo upo. Iwe ni Vodacom, Halotel, Tigo, lakini pia mtandao wote ambao utakuwa unatumia mahala ambako wewe unapatikana. Anyways, habari, najua uko vizuri na unatufuatilia vyema pale ambako upo. Mimi naitwa Kevin. Kabla sijaanza taarifa, ni vyema tukajuana wewe unapatikana wapi na unanisikiaje hapo ulipo, sikivu unaopata kwa kiwango cha aina gani? Iko vizuri? Kama iko vizuri niambie hapo chini kwenye comment. Mara baada ya hapo mimi nitapita na comment yako na kujua kile ambacho umekiandika. Anyways, back to the story. Benchi la ufundi la timu ya Simba limeweza kutazama kikosi kinachoendelea ama kinachoendelea kujifua jijini Arusha na kuona jambo moja, huu ukiwa ni wakati wa kutambua na kuweza kutamba pia kwa Chris Kope Mutshimba Mugalu. Simba wamecheza michezo kadhaa ya kirafiki wakiwa jijini Arusha, wamecheza dhidi ya Coastal Union, lakini pia wamekipiga dhidi ya Fountain Gate na wana mchezo mwingine wa kirafiki dhidi ya Aigle Noir ya pale Burundi. Kama nimeitaja vizuri niambie big up. Tangu kuanza kwa mazoezi ya Arusha, Mugalu amekuwa akifanyishwa mazoezi mazito na walimu wake Didi Gomes da Rosa na mwalimu wa mazoezi ya viungo Aden Zoran ambaye ilikuwa birthday yake hiyo jana, kwenye kuhakikisha kwamba anakuwa katika utimamu wa kutosha kimwili na kuanzia katika mwanzoni mwa msimu. Mugalu alikuja Simba akiwa majeruhi, hakuweza kuanza mechi nyingi, lakini mara alipoanza kuwa fit alikuwa tishio. Alifunga magoli 14 kwenye ligi kuu Tanzania bara kwa mchezaji wa kigeni kwenye ligi yetu. Hiyo ni idadi kubwa ya mabao. Chanzo chetu cha Dream Sports kwa kuunganika na vyanzo vingine kimeeleza kwamba chanzo hicho makini cha hapa, moja kati ya online makini, imeweza kueleza kwamba benchi la ufundi la Simba lina matarajio makubwa kwamba Mugalu anaweza kufunga walao magoli 20 kwenye msimu huu, hata kufikia rekodi ya Mohamed Hussein Machinga ya kufunga mabao 27 kwenye msimu mmoja wa ligi kuu. Haya ni matarajio makubwa sana kwa Chris Kope Mutshimba Mugalu, moja kati ya wachezaji ambao wana stamina ya kutosha, ana uwezo wa kuhold defenders hata wawili na bado akawachia nafasi wenzake kuweza kufanya hivyo. Nakumbuka enzi za kina Chama pamoja na Miquissone. Yes, nasema enzi. Sasa hivi wako kwenye vilabu vingine, mwingine yuko Berkane, mwingine yuko Al Ahly na ameshakwisha kuanza mazoezi, na nasikia kwenye mazoezi huko katupia mbili Louis Miquissone, kaweka mabao mawili. Fikiria tu kwamba msimu uliopita Mugalu hakuwa akifahamiana na wenzake na hawakujua mikimbio yake wala wapi hasa anataka mpira uwekwe ili afanye yake. Sasa wenzake wameanza kumfahamu, anachohitaji kuwa fiti tu na mengine yatakaa kwenye mstari, ilisema chanzo hicho. Lakini Dream Online TV tumeambiwa pia kwamba Mugalu mwenyewe amejiwekea ratiba ngumu ya mazoezi ambayo yeye kwanza hufanya na wenzake asubuhi uwanjani. Baada ya hapo hupata kifungua kinywa, kuingia gym kwa ajili ya mazoezi binafsi. Kabla mazoezi kuanza, mara nyingi Mugalu hukimbia kwa kuzunguka uwanja takriban round 20 na baada ya hapo ndio huenda kujiunga na wenzake kwenye mazoezi ya timu nzima. Mugalu pia anatarajiwa kufanya makubwa kwa sababu anazungumza lugha nne: Kiswahili, Kiingereza, Kifaransa na Kingala, hivyo anaweza kuwasiliana bila matatizo na karibu wachezaji wote waliopo katika kikosi hicho cha Simba kwa hivi sasa. Hii ikiwa ni faida kubwa kwa wale wageni waliokuja, na pasina shaka yoyote itakuwa ni faida kubwa pia hata kwa hao wageni wenyewe kumuelewa na kumsikiliza kile ambacho atakuwa akieleza katika kutengeneza combination ya Simba. Hizi ni nyakati bora sana za klabu ya Simba ambayo imekuwa jijini Arusha ikifanya maandalizi yake ya kibabe sana, na ligi kuu inatarajiwa kuanza tarehe 27. Wenyewe Simba ambao watacheza mchezo wa kirafiki wa kimataifa kirafiki dhidi ya Aigle Noir ya pale Burundi, lakini watacheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Simba Day dhidi yao na TP Mazembe. Mara baada ya hapo wataingia kwenye mchezo wa ngao ya jamii dhidi ya Young Africans ambao wametoka kufungwa mchezo wao wa kwanza ama wa awali kabisa kwenye michuano ya kimataifa dhidi ya Rivers United ya pale Nigeria.
Wanaelekea kwenye marejeano wikendi hii, kwa maana wikendi inayofuata watakuwa kwenye mchezo wa marejeano. Mara baada ya hapo watarudi Tanzania na matokeo watakayokuwa yameyapata huko sijui yatakuwa ni matokeo gani, licha ya kwamba dua za Watanzania ni kuhusiana na wao kuweza kufanya vizuri ili kuweza kuweka salama nafasi nne za Tanzania kushiriki michuano ya kimataifa. Kama unavyofahamu, kombe la shirikisho linawakilishwa na Azam pamoja na Biashara United, ambao wote wawili hao wameanza vizuri sana katika michezo yao, licha ya kwamba Young Africans yameanza vibaya, lakini matumaini ni makubwa ya kuona wakifanya vizuri kwenye michezo hiyo. Kwa hiyo pasina shaka yoyote huenda tukazuia ama tukaweza kushuhudia nyakati bora sana pia kwa klabu ya Wekundu Msimbazi Simba ambayo imekuwa na maandalizi ya muda baada ya kutoka Morocco. Kocha hakutosheka, ameenda kuikita kambi yake jijini Arusha ambako nako huko unaambiwa kinawashwa kweli kweli. Huyo Pape Ousmane Sakho anauwasha kweli kweli, na hivyo matarajio ni makubwa sana kuweza kuona kile ambacho kinaweza kikafanyika. Kikosi ambacho cha Simba kilichoanza dhidi ya Fountain Gate katika mchezo uliochezwa wa kirafiki alikuwa ni Beno David Kakolanya, Israel Patrick Mwenda, Gadiel Michael, Kenny Juma Wilson, Joash Onyango, Sadio Kanouté, Jonas Mkude, Yusufu Mhilu, Kibu Dennis, Pape Ousmane Sakho pamoja na Bernard Morrison. Hao ni wachezaji ambao waliweza kuanza katika mchezo huo, na pasina shaka yoyote ile ilikuwa nyakati bora sana kwa kocha mkuu Didi Gomes da Rosa akiwa na wasaidizi wake wawili Selemani Matola ambaye amerejea kwenye kikosi cha Simba, na kwenye mchezo dhidi ya Gonoa watakuwepo pia. Mratibu wa klabu ya Simba Abbas Ali alikuwa miongoni mwa viongozi pia waliohudhuria uzinduzi wa wiki ya Simba mkoani Arusha katika hospitali ya Levolosi ambako mashabiki na viongozi wakiwa Arusha walikwenda kutoa msaada mbalimbali katika wodi ya wamama wajawazito. Abbas Ali amewapongeza uongozi wa Simba Arusha kwa tukio walilofanya siku ya jana na kuomba mashabiki wa Simba maeneo mengine na wao waige mfano wa watu wa Arusha. Zungumza na siku hiyo, basi ameeleza pia maendeleo ya kambi yao mkoani Arusha, huku akiweka wazi kikosi chao pamoja na benchi za ufundi. Wapo kambini Arusha na maendeleo ni mazuri. Siku ya leo kikosi hicho pia kitacheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Aigle Noir ya nchini Burundi katika uwanja wa Arusha International School majira ya saa 10 za jioni. Mchezo huo pia wa Simba unakuwa ni watatu tangu wafike Arusha na watano tangu waanze pre-season msimu huu. Hadi sasa Arusha wamecheza michezo mitatu dhidi ya Coastal Union, Fountain Gate na huu hapa ambao unachezwa dhidi ya Aigle Noir, na pasina shaka yoyote ile iliyochezwa miwili wakiwa kule Morocco inakuwa ni mitano, na hivyo kuna utimamu mkubwa na imani kubwa kwa kocha Didi Gomes da Rosa kwamba atakuwa amepata muda mzuri sana wa kuweza kujiandaa, na unakuwa ni mchezo mwingine tena wa kirafiki wa kimataifa dhidi ya TP Mazembe kwenye siku ya Simba Day kabla ya kwenda kwenye ngao ya jamii na baadaye sasa kuianza ligi kuu ambako wanaanza na Biashara United wakiwa ni wanajeshi wa mpakani, na baada ya hapo mwezi Oktoba ndo anatarajiwa kucheza michuano ya kimataifa. Kila laheri klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, kila laheri klabu zote ambazo zinawakilisha nchi katika michuano mbalimbali. Kila laheri ligi yetu inakwenda kuanza, na hivyo nategemea kuweza kuona mafanikio makubwa ya timu zetu. Mimi naitwa Kevin, endelea kuwa nasi, taarifa ni nyingi, tutaendelea kuzifahamu. Niambie uko wapi kama ambavyo nilianza kukuambia, na kwa kiasi kikubwa utaendelea kuzifahamu taarifa zingine mbalimbali. Kisha kwamba una subscribe ndo mchongo mzima wa mtandao wote ambao unautumia, kama ni Airtel, Vodacom, Halotel pamoja na Tigo, unaweza ukafanya chochote. Zantel pia, TTCL, ni mkongo wa taifa na unaambiwa nyumbani.